Naam, tusalie kwenye muktadha huo huo wa kuadhimisha siku ya Ukimwi ulimwenguni, ambapo vijana wamehimizwa kufanya uchunguzi ama wafanyiwe uchunguzi wa virusi vya HIV na ugonjwa wa Ukimwi na kuanzisha matibabu iwapo watagunduliwa kuwa nao ili kupunguza ueneaji wa virusi hivyo. Serikali pia imehimizwa kuhakikisha kwamba hospitali zina tiba zifaazo kusaidia kudhibiti virusi hivyo.
Siku ya Ukimwi duniani mwaka huu iliadhimishwa kwa maudhui ya kuchukua mkondo ufaao, afya yangu haki yangu. Hata hivyo, humu nchini maadhimisho yaliangazia afya ya kiume kwa wanaume na wavulana. Mshirikishi wa masuala ya virusi vya HIV na ugonjwa wa Ukimwi katika kaunti ya Turkana, Joseph Simiyu, alisema kuwa katika muda wa mwaka mmoja uliopita, idadi kubwa zaidi ya wanaume wameambukizwa ikilinganishwa na ya wanawake, wakijumuisha visa 166 kati ya 287 vipya vya maambukizi.
Jambo hilo limetupea wasiwasi kwa sababu wanaume wanakufa zaidi kuliko wanawake, na wanaume wenyewe pia hawako kwa dawa, kumaanisha sasa tunafaa tu focus hiyo population ili tuwasaidie.
Hali ya vijana kuchelea kujadili hali yao ya virusi vya HIV na ugonjwa wa Ukimwi pia imechangia kuenea kwake.
Young people have various challenges. They don't know, they fear to disclose their HIV status. And that also has an impact on how they adhere to their treatment. So we still need to do a lot of work for the adolescents and young persons, encourage them even to form their own support groups where they can discuss their issues freely.
Mshirikishi wa masuala ya virusi vya HIV katika kaunti ya Bungoma, Ken Bomji, aliwahimiza vijana wachunguzwe mapema ili kuwawezesha kuishi maisha bora hata wanapoendelea na matibabu.
And there is a lot we are doing to curb the menace of HIV, which is a pandemic. And today I'm happy that we are handling today World AIDS Day to remember those whom we lost and also to support those who already have it.
Matamshi yake yalikaririwa na mwenzake wa kaunti ya Mandera, Abdi Gedi, aliyewahimiza wakazi kufahamu hali yao ya virusi vya HIV ili kuidhibiti na kuepusha ueneaji wake.
About 5 years ago, we were only 12 facilities were providing HIV treatment. As we speak today, 45 facilities in the county are providing HIV care and treatment. Why? We don't want to leave anybody actually with the disease unattended.
Hata hivyo, alikanusha ripoti za hivi majuzi kwenye vyombo vya habari zilizodai kwamba kuna kiwango cha juu cha maambukizi ya virusi vya HIV katika kaunti ya Mandera, akishutumu mashirika kwa kutoa takwimu ambazo hazijathibitishwa katika juhudi za kupata ufadhili. Uhaba wa mara kwa mara wa vifaa muhimu vya kuzuia ueneaji wa virusi vya HIV na ugonjwa wa Ukimwi, zikiwemo dawa za kupunguza makali ya virusi hivyo, pia unaibua wasiwasi.
Vile walianzisha hii program, tulikuwa tunapewa madawa tukianza kupima watu katika vijiji zetu. Sasa wakati mwingine madawa zinaisha, lakini kukuja inachukua muda.
Na maafisa katika kaunti ya Makueni wamesema kuwa watu 24,000 wanapokea matibabu, ila wakaeleza masikitiko kwamba kulikuwa na visa 179 vipya vya maambukizi na vifo 119 mwaka 2024.
On an annual basis, our adolescents aged 15 to 24 contribute to around 38% of the new HIV infections. So we cannot address the whole proportion if we don't reprogram for the adolescents and young persons. And more specifically, when you look at the sub-counties of Kibwezi West, the sub-county of Kilome, Makueni, and Kibwezi East, we have a problem because out of the total new HIV infections for adolescents aged 10 to 19, they contribute to greater than 17%.
Christine Matunda, Darubini Wikendi.